Alex James Koroso alimpiga risasi kijana mmoja aitwaye Gift Mushi, miaka 33. Huyu ni fundi magari wa hapo Sinza. Lakini pia baadaye Alex huyu naye baada ya kutekeleza kitendo hicho, naye alijipiga risasi ya shingoni na alifariki hapo hapo. Ilivyo ni kwamba Alex na Gift walikuwa wakinywa pombe kwenye baa hiyo kabla ya tukio hilo, wakiwa kwenye meza tofauti. Na Alex alifika kwenye baa hiyo akiwa anakunywa pombe na watu wengine wanne, lakini pia Gift naye alikuwa kwenye meza nyingine akiwa na watu wengine pembeni. Alex alifika majira ya saa 4 kwenye baa hiyo akinywa pombe akitokea baa moja kule Masaki inaitwa Element, ambako inasemekana alikesha kule kwenye mambo ya starehe. Sasa alifika majira ya saa 4 kwenye eneo hili la tukio la Sinza na akawa anaendelea kunywa pombe kuanzia saa 4 mpaka muda huu wa saa 11:30 ambapo tukio hili lilitokea. Kutokana na ulevi aliyokuwa amekunywa na ilionekana ana pombe zimemkaa kichwani sawa sawa muda huo, alikuwa mara kwa mara akitoa bastola aliyokuwa nayo kiunoni, akionyesha huku yani kama mtu kujigamba gamba hivi kwa kuwa na pistol ama silaha. Lakini akiwa anafanya vitendo vile, watu waliokuwa pembeni, maana yake ni kwamba meza aliyokuwepo Gift na watu wengine, walimuonya kwamba hicho kitendo unachokifanya si sahihi, kuonyeshea kutoa silaha mara kwa mara unaleta hofu kwa watu wengine. Yule bwana alinyanyuka na kuanza kujitapa kwamba kwanza wale hawana pesa, wanakunywa kunywa pombe wakati wao hawana pesa. Meza akina Gift pale wakawa wanamwambia kama una pesa basi tusaidie na sisi tununulie. Yule bwana akawa baada ya hapo akarudi kwenye kiti, lakini akiendelea kutoa pisto ile mara anaweka kiunoni. Baada ya tukio hilo, kuna bwana mmoja ambaye inaonekana ni mtumishi wa serikali akawa amemuita yule Alex na kumuonya kwamba unachokifanya si sahihi. Mimi ni ofisa wa serikali, ninachokuonya ni kwamba hicho unachokifanya si sahihi, acha, usifanye. Alex akaonekana amenywea na kurudi kwenye meza yake alipokuwa anakunywa, lakini baada ya hapo ilichukua kama dakika 5 akanyanyuka, haieleweki ni kitu gani ambacho kilimnyanyua, lakini alianza kutukana matusi, akiwatukana akina Alex na watu wengine waliokuwa wamekaa kwenye meza ya pembeni, lakini huku akiwa ametoa pistol na wakati huo akapiga risasi juu. Gift akamwambia, umeshaanza masiara yako, acha mambo ya kijinga, hicho unachokifanya sio sahihi. Alichokifanya ni kumpiga risasi ya mguuni Gift Mushi. Gift alivyoona hivyo akaanza kama kutoka kwenye meza ile. Alex akampiga tena risasi ya tumboni, akawa amekimbia. Sasa ikawa mtafaruku kwenye baa ile, watu wakawa wanakimbia, lakini alipofika mbele Gift alidondoka chini. Huyu Alex alimfuata pale na kumpiga risasi ya tatu ya kichwani. Baada ya hapo, kama alikuwa amechanganyikiwa, akaanza kupiga risasi hovyo kufuata watu walikokuwa wanakimbia, lakini bahati nzuri ni kwamba hakufanikiwa kumpata mtu mwingine tofauti na huyu Gift Mushi. Alirudi kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa, ambapo meza ile ilikuwa na bia nyingi walizokuwa wanakunywa na chupa tupu ambazo pia walikuwa wameshamaliza kunywa na zilikuwa mezani. Basi aliketi kwenye kiti kile na akaweka pisto kwenye shingo na kubinya trigger na kufyatua risasi ambayo nayo ilimuua hapo hapo. Kinachoonekana ni kwamba Alex alikuwa anamiliki silaha hiyo kihalali. Tunaendelea kufuatilia uhalali wake Lakini pia njia sahihi, njia alizozifuata kama zilikuwa njia sahihi ama kuna utofauti kidogo. Lakini ni kwamba ameshasababisha mauaji ya watu hao, yeye mwenyewe na Gift. Tunaendelea na ufuatiliaji hasa kukamilisha mambo yetu ili kuona namna ya kulimaliza jambo hili. Lakini nitoe rai tu kwa wananchi wa Kinondoni kwamba si vyema kwenda kwenye mabaa na sehemu za starehe ukiwa na silaha, kwa sababu ukishakuwa umekunywa pombe akili inakuwa haiko sawasawa. Unaweza ukawa na maamuzi ya haraka ama ukawa na maamuzi ambayo ni ya taratibu. Nasema ya haraka kwa sababu unaweza ukawa mtu anakutukana tu ukatumia silaha kama alivyofanya huyu, au maongezi mengine ya kawaida tu wewe ukayaona kama ni jambo la kuchukiza, kitu ambacho kinakusababisha utumie silaha pale ambapo haukupaswa kutumia. Ama sasa unakutana na jambazi pale ambapo unapaswa uitumie usiitumie, kwa sababu akili yako inakuwa haiko sawa sawa. Ni rai yangu kwenye public, kwenye watu wengi, kwenye mabaa, watu wasiende na silaha. Lakini kingine ni kwamba tunavyoona watu wana behave kama alivyokuwa anafanya huyu Alex, tusaidie kutupa taarifa za tabia hizi za watu wanaotumia silaha hata pale ambapo wamezipata kwa uhalali katika njia ambazo si sahihi, ikiwemo kutishia watu ama kudhuru watu na kadhalika. Kwani ukitoa taarifa mapema tunaweza kuzuia matukio makubwa kama hili ambalo limetokea siku ya jana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.